Ni furaha iliyoje kwangu msikilizaji kuweza kukutana nawe tena katika habari za asubuhi ya leo. Hizi hapa habari zetu za asubuhi ya leo kutoka kwenye uwanja wa mapambano, hususan mashariki mwake Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini, lakini pia ambako mapigano yanaendelea kati ya makundi mbalimbali ya waasi ikijumuisha wanajeshi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC pamoja na makundi ya kizalendo. Usikose kusubscribe channel yetu msikilizaji, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi, lakini pia usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Utatupata vyema kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube pamoja na mitandao mingine. Ukiandika Kwetu News 24 utakuwa umeungana nasi moja kwa moja.
Awa bajiretirer. Et vous dites au gouvernement, avant ça, bajiretirer. Na discours itasomewa, bajiretirer au waende kwao nchi paske kuko maopoza, kuko mamama ma société civile na wengine na wengine na wapadiri na pastere consort. Awa wajiretirer wala gouvernement yache yabo tupambane yangu hii position parce qu'il n'y a pas le juif wanaokozo kuko armée rwandaise. Quand ces gens se retirent à Uvira, wote wanakimbia nyuma yao, c'est-à-dire c'est l'armée rwandaise na hatutafanya dialogue avec les Rwandais. Pas de dialogue sans les wazalendo engagés sur les lignes de front. Ni kweli wazalendo njo ba premier invité de la République avant bafike kusenko, avant bafike mzee le grand pasteur. Il faut payer njo bataheshimia mzalendo tunapoteza jusqu'à ce que batu na nani. Alors hivyo unapaswa na critiquer mule ndani sie ama watu waende mwisasi na kama wako tuko pale nabo na gouvernement des premiers invités juu tutajua tujue manani zao ndani unaweza kuko na kuta biko bien on a invité les wazalendo mais comme ça comme ça nous sommes d'accord de ça na ile dialogue, mais le dialogue avec condition tushaenda kule Kinshasa, mtu kutoka sijui anajiita hivi na hivi hivi hivi. Donc en bref, le dialogue mais condition retrait kwa ngambo yangu juu ya armée rwandaise, na mwisho les premiers invités benye raha kukanyaga ku tapis rouge de wazalendo, je vous dis et je vous remercie.
Yangu nilikuwa nasema vike tuko tunasuivre faiblesse ya FARDC na FARDC déjà iko natafuta kufanya ka sorte kukanyaga iko bandake iko faible. Kama iko kama nini kwa barabara anakuambia lingala mrefu, il te montre qu'il c'est l'armée, mais au ligne de front wa kwanza kuacha na tupa silaha na naona kama mzalendo yuko na valeur, mais kama iko barabara naona mzalendo sio kitu. Alors na wazi kama iko na tuprofiter, c'est parce que gouvernement ilituita tukawa wazalendo, na leo tuko natembelea sheria ya commandant wa FARDC. Kama nasema neno stop na tuna stop, unakuta yeye kutoka kama ni Maequateur, kama ni wapi na tunashika anatoka Equateur, kwao hana problème, mais na kwetu sisi ndio tuko na problème, tuko na ile machungu, mais yeye kutuambia stop anaona ni normal, manake sisi tunasikia tunauzika zaidi. Kumbe kwa kushinde ni kusema ya kwamba kama hawatushirikishi mwa hii dialogue, je vous en prie, cher viongozi, tunatoka muuzalendo turudie tena kimaimai, pour que tusiwe nafuata tena kwa miso za FARDC. Asante.
Merci beaucoup. Nitakuwa mfupi sana kwa sababu sitakao. Nitazungumza tu kusema juu ya question ya bale wenye mko wanajiorganiser Kinshasa ya kwamba basha kuwa na macoordination mabureau. Tuko na coordination moja inaitwa coordination nationale yenye iko Kinshasa, inaongozwa na un docteur Dadi Sale. Sisi hatumjui. Sisi huku Sud-Kivu hatuyasikiaka anatusaidia nini. Nini déclaration nini basi kutupelekea barua zetu zifike kwa rais. Tuseme kwamba anakuwa envoyé spécial wetu, tunamtumiaka mabarua, hakuna kitu chochote walifanyaka kule Maréunion zao wakamchagua comme coordinateur, wengine tu viko kule Kinshasa, hawafikaki huko au champ de bataille, hawaya tutumiaka hata difra. Kinyume ya hiyo, kuko ingine wanaita SEA. Donc biko na coordination iko na SEA. Président wa SEA ni Honorable Mishiki, yeye ndio président wa SEA. Sasa ilifika wakati yeye honorable alifanya sijui makosa na mwenzake, huyo akasuspendre mwenzake, mwingine akasuspendre mwenzake. Donc Kinshasa c'est vurugu vurugu vurugu. Sasa hii congrès yetu ndio yenyewe watu wanatumainia kusikia tunasema nini juu ya vile wenyewe viko vinavurugana Kinshasa. Wenzetu wa Nord Kivu walishajiprononcer, inabaki sisi tujiprononcer. Jana nilifuata ministre wa communication ni haya alizungumza ya kwamba M23 haitakuwa mdialogue. Dialogue ni watoto ya nchi tu. Baishafanya maaccords fulani za Doha, za Washington, vile vinahusu M23 mpaka wamalizane na vile, lakini dialogue itakuwa tu na watoto ya nchi. Nafikiri ya kwamba ule mwenyewe anasema sema dialogue watafanya nini? Baba, huko mgeni wa dialogue? Hauko mgeni. Hauko mgeni wa dialogue.
Juu yetu wazalendo, hivi madialogue vya nini? Kupigana yetu na hii dialogue haitakuwa. Tunaona huko Bukangi gisi huko. Ukisikia kama kwa maongezi takuwa mnaanza mamenaces. Juu ya kunégocier. Il faut tusimame hapo, tuitane sisi wa général. Tupigane. Tulianzaka kimai mai usumo ya kati ya Kirumbi. Tulikuwa na siamu. Leo tushakuwa na vile. Silaha za mingi. Tunaogopa nini? Hatukuwa na watoto. PKM hatukuwa nayo. Kwa tulishakuwa na mapKM. Tunaogopa nini? Tusimame tu, twende tufunge ile njia yenye natoka Rurambo. Bakikuya tunabebana nao pa Bukavu. Tuko na risasi, tuko na silaha. Mungu mwenyewe huko unasikia tunaenda Bukavu, utarudia. Efa sema utakuwa tunawapiga wanaishi. Lakini mimi tuko si yaiwa nini? Tuache kwanza ile kupigania macheo. Hizi macheo ndio zinatuharibisha. Tuachane kwanza na vile. Tuko na masilaha za kutosha. Mko sio yako, mko silaha za mimi. Bado ya Kutumba, bado ya Goma Nzito. Siku moja vile silaha yote tutie mle. Ule commandant région takatala. Tunamtolea kibarua sisi tuko wa général. Atatoka. Tunaendelesha vita. Hivi vitu mugiza tu. Tusimame tupigane. Kongo yagauliwa juu yetu wazalendo. Kwa nini sasa tuko madialogue madialogue? Na mwenye ataka dialogue tupigane na
Na niko coordinateur adjoint wa mouvement ya coalition nationale ya VDP. Concernant hii situation ya dialogue, de ma part niko na regret sana kuona à chaque fois dialogue ziko zinafanyika tu tunakuwa pourquoi hatuyajiuliza juu ya nini. Sie concernant dialogue, j'espère que hakuna dialogue yenye itafanyika sans nous. Na kama watafanya dialogue, tutajikamata en charge de façon que tufanye vita. Si. Pourquoi? Parce que c'est comme si mzalendo mmoja mwenyewe kwa hapa hajajua ni nani, hatujui nini pourquoi. Mais kwa yule ambaye anafahamu nini tuko hapo, hatuna muda wa kuikala na M23 kumeza tuzungumze. Hatuna muda. Watu ambao wenyewe wanakuja kupora mali ya Kongo ni watu ambao wanakuja kunyang'anya udongo wa Kongomani. Kwa nini ufike kwa wakati ya kwenda kumuita ikae mezani na wazungumza? Atazungumza nini? We na yeye mtazungumza nini? J'espère que rais wa nchi naye anajua kuhusu hii mambo, naye amekataa kwamba hata ikaa na terroriste kumeza wazungumze. Tusiangalie hapa karibu, ila tuangalie mbali. Si tu tunasema dialogue dialogue, mais wenzetu wako tayari kuja kutunyang'anya udongo.
Asante mkuu. Ule mwana jua haiko tayari kupigana.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Asante na uwe na siku njema. Kwa heri.